Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you, woman? It is not a prayer
Sio maombi
that makes a person to succeed in what he invested.
yanayomfanya mtu afanikiwe kwenye kile alichowekeza,
It is God's voice.
ni sauti ya Mungu.
After God speaks, I mean to direct you
Mungu akishazungumza, inamaanisha kukuelekeza
in the place that he wants you to invest your money.
mahali ambapo anataka uwekeze.
So when you pray,
Kwa hiyo utakapoomba
you see that prayer working.
utaona hayo maombi yakifanya kazi,
But most of the time, you are losing money.
lakini wakati mwingi unapoteza fedha,
Eh?
Kweli.
You are losing money.
unapoteza fedha.
You went to different churches for prayer.
Umeenda kwenye makanisa mbalimbali kwa ajili ya kuombewa, makanisa mbalimbali kuombewa,
Different churches for prayer. But you don't see things moving.
lakini huoni mambo yakisonga.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
You just give offering better you can.
Umetoa sadaka vizuri kadiri ulivyoweza,
And you're very good in giving offering.
na wewe ni mzuri kwenye kutoa sadaka,
Eh?
Ndiyo.
Yes. But all your offering,
lakini sadaka zako zote, sadaka nyingi
out of offering, you are going there in the toilet,
Yesu Kristo.
zinaenda chooni,
not in God's altar.
sio kwenye madhabahu ya Mungu.
That's why
Ndio maana
you went even to the great, great man of God.
umeenda hata kwa watumishi wakubwa wakubwa wa Mungu,
Going there, let me maybe see this, let me go this, let me go this.
ngoja niende,
Because things still are stacking.
kwa sababu mambo yanaendelea kukwama.
Eh?
Kabisa mambo yamekwama.
Yamefanyaje?
Yamekwama kabisa.
Yamefanyaje?
Kabisa.
That is the highest level of stuck.
Kiwango cha juu sana cha kukwama,
Mambo yamekwama kinini?
Kabisa.
Yamekwama kabisa. But
lakini
a pressure of losing is high inside of you.
ile pressure ya kupoteza imekuwa ni kubwa sana ndani yako,
You don't understand.
hauelewi,
And you're asking God, where I'm wrong?
na unamuuliza Mungu, nakosea wapi
Kwa kweli nimemuuliza Mungu sana.
Eh?
Nimemuuliza Mungu sana.
Where I'm wrong? Where I'm wrong?
na wapi siko sahihi?
But God is faithful always.
Lakini wakati wote Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Stretch your hand. I'm delivering your hand right now.
Naikomboa mikono yako sasa.
In the name of Jesus, the light of God is touching you. Is touching you right now. You are coming out from this hindrance. You are coming out. You're coming out. You're coming out. All the darkness that you hold your hand. Yes. Yes. Jesus, my yes. See what is happening?
Ona kinachotokea,
Yes. Achia mkono wake. Achia mkono. Achia mkono. What is happening there? Achia kila ambacho you took from her. Yes. Touch your stomach. Dreaming eating.
ndoto ya kula.
Dreaming eating.
Naota nakula.
Eh?
Mara kwa mara naota nakula.
And I'm saying, because I was praying for you and I saw the food is entering in you.
Ndio.
Sababu nilipokuwa nakuombea nikaona chakula kinaingia ndani yako.
Say, dreaming eating.
Akasema naota ndoto za kula.
Touch your stomach right now. I touch your stomach. I remove any kind of demonic power that is dwelling in your body through food. Through food. In Jesus' name. Jesus' name. One day I'm seeing you lady there back, you. One day you dream a dream like you were in one of the biggest station of the television in this nation.
Kuna siku umeota ndoto kama
You, this one. It's not one.
Sio mara moja.
Kweli.
Eh?
Ni kweli mara nyingi.
You dream in one of the biggest station in this big television.
Umeota uko kwenye televisheni kubwa katika hili taifa.
Ni kweli.
You know what I'm saying? Eh? Yes. You dream not once,
Uliota ndoto sio mara moja.
Mara nyingi.
mara nyingi.
Na mara nyingine naota hata television za nje.
You are living here, you are there.
Unaishi hapa kumbe uko kule.
Stretch your hand. Jesus' mighty name. I'm removing you from those connection, evil connection. I remove your star from the evil connection. In Jesus' mighty name. Yes. Mighty Jesus. You are coming out. You are coming out. Yes. Yes. The power of deliverance is delivering you right now. Right now. Right now. In Jesus' mighty name. Yes. Yes. Anything that hold your destiny must leave you. Anything that hold your destiny must leave you right now. Mighty Jesus. You're free.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.